Ya haleluya. Kwa awamu nyingine nakuletea part 3. Kwa nini ndoa za sasa ni vichomi, zinasababisha vifo, vinasababisha magonjwa yanayopelekea vifo kama vile kisukari. Kwa sehemu kubwa wanaoumwa kisukari wamekutana na maswaibu ya ndoa. Wanaoumwa shinikizo la damu wamekutana na maswaibu ya ndoa. Kwa asilimia kubwa ya unaposikia anaumwa kisukari, anaumwa vidonda vya tumbo, kapitia maswaibu. Aidha alikuwa anataka kuingia kwenye ndoa, alikuwa na kitu kinachoitwa mpenzi, mshikaji anayemtarajia. Wapo wanaopata hayo kwa sababu alikuwa anataka faulu asome na nini, lakini asilimia kubwa ni maswaibu ya kwenye ndoa au kuingia kwenye ndoa. Vichwa vinawauma, ni maswaibu ya kuingia kwenye ndoa ama ya kwenye ndoa. Wako watu ambao wamepooza wengi, asilimia kubwa ya magonjwa haya walionayo yametokana na maswaibu ya kwenye ndoa. Kwa nini ndoa ni vichomi? Part 3. Najua clip hizi hususan part 2, hususan part 2 ni vigumu sana, wanaume wengi hawatatamani wake zao wasikilize, na wanawake wengi hawatatamani waume zao wasikilize. Atatamani ikiwezekana arekebishe mwenyewe kabla hajasikia mume wake, arekebishe mambo kadha wa kadha, au ajipange juu ya hatua ambazo mke au mume aweza kuzichukua baada ya ushauri huu ambao kwa kweli umechambuliwa kinagaubaga na kusomwa maandiko kwa namna zote ambazo hekima yote, hata mtu asiyeamini Biblia, asiyependa Biblia, lakini hekima iliyotolewa humo ndani inafanya mtu atoke kwenye namna yoyote ya kuumizwa. Na hata wengine wanaumizwa, hajui anaumizwa na mume, hajui anaumizwa na mke. Lakini maelezo hayo ya part 2 yameweka kinagaubaga na kumuonyesha hayo ndo maumivu, hivyo vidonda vya tumbo, hicho kichwa, hiyo shinikizo la damu. Pitia vizuri, ataona ndoa kwa namna fulani imehusika. Nini kifanyike? Meongea humo ndani, najua ni moja ya dozi chungu zaidi, chungu zaidi, kwa sababu nimeshughulika na kiini na msingi wa kweli wa maisha ya mwanadamu. Uharibifu wa watoto kuto kushikika ni umetokana na uharibifu wa ndoa. Yaani chochote unachoona huduma hovyo kwenye maofisi ni ndoa. Yaani ndoa ndizo uhusiano ndio msingi wa ustawi wa jamii au kuporomoka kwa jamii. Kujikuta mtu akiingia serikalini kwa mfano ni kuzinisha tu, ni kukopa kopa, ni kukopa kopa, wataumiaga wa mbele. Mara nyingi sio tu ana tamaa ya mali, kuna msukumo na uharibifu kapigwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo na yeye anatafuta yoyote amuumize, afanye anavyo, yani kwa sababu maandiko hata anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo pale anatumia ubongo tu kusukuma mimambo, lakini kwa nini amejikuta na zini zini na kufanya hayo anayofanya? Kakutana maswaibu fulani kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano. Part 2, part 1 najua ni chungu, lakini part 2 ni chungu sana sana. Hii part 3 inaweza ikawa nyepesi, lakini pengine ikachukuliana na kuelewana na watu kirahisi. Kwa nini ndoa za sasa kwa asilimia kubwa ni vichomi? Nimesema katika part 2, nimesema asilimia 95 ya ndoa zilizopo zinahitaji kuvunjwa, zianze moja, kila mtu akajipange. Rudi ukaisikilize kule. Lakini asilimia part 3 hii nasema ndugu, wageni, wafanyakazi wa ndani, mikopo vinafanya ndoa za sasa ziwe vichomi. Ndugu, wageni, wafanyakazi wa ndani, mikopo vinafanya ndoa za sasa ziwe vichomi. Kumbuka nimekwambia ni part 3, maana yake sababu zingine pia zitaendelea kutolewa. Ukitaka kusikia zingine 7 nilizozisema kwenye part 2, Nenda kaisikilize, ni ndefu lakini ni dawa. Najua mwanamke yoyote akisikia atatamani mume asikie, na mume akisikia, wakisikia wote, patakuwa na tahadhari kubwa sana, patakuwa na tahadhari kubwa sana ya kila mmoja kuishi na mwingine. Patakuwa na tahadhari kubwa, na najua kuna ushuhuda mkubwa sana ambao dunia itakuja kuutoa kwa habari ya kwamba ilisikiliza klipu hizi, kilijengeka nini na ukawa mwanzo wa nini ambacho kileta tija kwa sehemu kubwa. Hapa nipo kuepusha vifo vya mapema. Vifo vinaepukika, vifo vinaepukika. Pengine nikusomee katika Mithali hapa, katika Mithali hapa, somee katika Mithali. Vifo vinaepukika. Yako tu mambo ambayo ukiyafahamu sawasawa. Inasema katika Mithali 12 mstari wa 26, mwenye haki, nisome 28 kwa ajili ya muda. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Mithali 10 mstari wa 27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Mstari wa 30, mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Unaona njia ya haki, na kuna maisha unaweza ukaishi ukaepuka mauti, ukaisukumia mauti mbele. Mi hapa niko kudili kusukumia mauti yako mbele. Mauti hata kama hujaoa, hata kama hujaolewa, kwa vyovyote vile kuna mshawasha wa nitaingia kwenye ndoa, huyu atakuja kufaa huyu, na pengine ameshaanza hata kukuumiza, kukuchanganya, kukufanya wakati fulani moyo unalipuka. Hapo huo ndo mlango wa shinikizo la damu, huo ndo mlango wa vidonda vya tumbo, huo ndo mlango wa kichwa kuuma, huo ndo mlango wa mambo mengi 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 ambayo yanaweza yakakuta. Sasa nianze. Wageni ni moja ya watu wanaosababisha. Wageni ni moja ya watu wanaosababisha ndoa kwa vichomi. Wageni wanaokuja kwenye nyumba zetu sio wageni wa Biblia tuliotakiwa kuwapokea. Wageni wanaokuja kwenye nyumba zetu ni waliovurugwa wanaokuja kuvuruga. Unajua kuna usemi unaosema mgeni njoo wenyeji wapone. Sio mgeni njoo tupike wali tule na sisi tuliyeko, sijui tunue nyama. Mgeni kabisa ni mgeni anayekwenda kuleta tija ya moja kwa moja, yaani kabla hajafika, hususan katika mazingira haya ya simu haya, simu zipo. Lazima mgeni kabla hajaenda kwenye nyumba ya mtu ipangwe mipango kwa njia ya simu, ili yule anayetarajia kupokea mgeni ajua anapokea mgeni atakayekuwa na tija kwa sababu 1 2 3, kwa namna 1 2 3. Anakupokea kwa bashasha. Acha hawa wageni ambao wao ni kuvamia tu kwa sababu ni kwa binamu, ni kwa mjomba, ni kwa dada, ni kwa kaka, ni kwa rafiki yangu, nimekukumbuka. Wewe unaenda kuleta shida kwa sababu mmoja kati ya hao wanandoa hajui mchango wako, hajui maana yako, hajui maana yako. Kwa hiyo utajikuta humo ndani kuna mmoja anakuelewa, mwingine hakuelewi, kwa sababu hawakupangana, hawakuwekana sawa, hakuelewi. Yaani kwa sababu yako unatibu, unaanza mke ana wivu sana huyo, mume huyo ana mnyimi sana, ana wivu sana, hataki mume wake awe anatusaidia, hataki mke wake hataki tu tunaongea. No, nenda kwenye mji wa mtu ukiwa unajua utaenda kuleta faida. Otherwise ungemtembelea huyo, ungemshawishi huyo, mshawishi atoke kwenye hiyo ndoa, uwe unamtembelea peke yake. Ungemtembelea kabla hajaoa, kabla hajaolewa, kama ulikuwa na faida kwenye upande mmoja. Wakisha kuwa wanaishi pamoja, lazima uwaze kuhakikisha utafurahisha wote, utakuwa baraka kwa wote, utaenda kujenga mustakabali mzuri wa wote. Sio swala la kuangalia tu mimi mwanaume ni rafiki yangu, mwanamke ni rafiki yangu. No, no, no. Wageni kwenye nchi zetu za Kiafrika Ndio wanaofanya ndoa ziwe vichomi. Ndoa ziwe vichomi. Unakwenda tu, unakwenda kwa sababu ni kawaida yako kutembelea. No, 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 no. Lazima uende mgeni ukalete faida. Najua yako maandiko, kusomea hapa. Yako maandiko na kuelewesha tu, utaelewa tu, utaelewa. Utaelewa. Maandiko lazima unasoma kwa maana yake, sio ilivyoandikwa tu. Sio ilivyoandikwa tu. Soma kwa maana ilikusudiwa nini kuandikwa. Ilikusudiwa nini? Najua kuna andiko inasomwa hapa katika Ibrania 13 mstari wa 2 inasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipokujua. Wengine wamekaribisha malaika pasipokujua. Msiache kufadhili wageni. Mgeni kabisa, mgeni unaona kaja kuleta tija, ana mipango. Enzi za zamani ilikuwa hamna simu, hamna simu. Kwa hiyo mgeni anajifikia tu, akifika anajitambulisha. The way anavyojitambulisha, unajua kuna jambo kaleta hapa. The way anavyokusalimia, anavyokuuliza jambo, na mgeni kabisa haji kupata faida mahali alipokwenda, anakwenda kuleta faida, anaenda kuuliza vitu vya kuleta faida. Tujifunze, kakae nyumbani, kakae nyumbani. Jifunze kutatua mambo hapo ulipo, sio pagumu. Mbona watu wanafanikiwa, kitu chako ndio kigumu. Tujifunze kutatua mambo, sio unakwenda tu mpaka wakakutatulia wengine. Nina shida hii, naomba munipe hela, naomba muniazime, nina shida hii, mimi kule nyumbani kuna njaa, nimekuja kuishi, nimekuja nikae hapo wiki. Umekuja kukaa hapo wiki wapi wewe? Umekuja kukaa hapo wiki wapi? Nitakaa siku tatu za nini? Nimekuja kusalimia. Sisalimia, inuka, ondoka. Kafaiti kivyako, kafaiti kivyako. Mimi hapa nafundisha akili hapa. Sikia katika Mithali 15. Tubalance hapa. Tubalance hapa. Munipende munichukie, kwani mimi nishakwambia mimi nahubiri kutaka kupendwa. Mithali 11 mstari wa 15. Inasema, amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Tubalance mambo hapa. Amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Kaja tu mtu basi, ngoja nimfadhili, ngoja. Umeliona andiko kule na fadhilini, kwa sababu hamjui wengine walifadhili na malaika. Huku amdhaminia, mfadhilia, mdhaminie. Ngoja tu ulale kwa leo, ulale tu ili wiki, ulale tu, ngoja uweke sawa mambo yako ndipo utajitegemea. Hebu angalia maumivu ya mkeo, angalia maumivu ya mumeo. Au waonyeshwe tu msimamo ya kwamba lazima aje kwa mipango kamili, aje kuleta tija, asije kuleta maumivu upande wowote. Kila mtu kaa kwako. Zaa watoto wakulie, waishi kwako, watoto waishi kwako. Sio watoto unaanza kuwatumatuma kwa binamu Dar es Salaam, sui Mbeya, sui Tukuyu, sui Tunduma, sui Sumbawanga, unatumatuma tu unakwenda. Wageni huharibu mustakabali. Hatukatai wageni, lakini kila mtu jifunze kupigana, kupanga mambo ili watu watamani watembelee. Watu wakutembelee kwa mipango, kama hata kama anakuja kujifunza kitu, anakuja umsaidie kitu, aje kwa namna ambayo wewe ni kwa nafasi unajua no, kwa wakati huu kwa kweli lazima na mimi nisaidie, nisaidie yoyote huyu kulingana na moyo alionao, kulingana na mapambano anavyopambana, kulingana na anavyojitahidi huku na kule, hebu ngoja na mimi nimsupport kwa namna moja na nyingine, kwa mipango mizuri ambayo mmehusianisha, mmezungumza kwa uzuri na mke au mume. Hii sio hii iliyo kiholela, hii iliyo kiholela. Sikatai kusaidia, lakini wasaidie ukiwa mmepangana vizuri na huyo utakayemsaidia na kuona kabisa hataleta tatizo kwa namna yoyote. Mbili, ndugu ni chanzo cha ndoa nyingi kuwa vichomi. Ndugu, kwa nini? Kwa sababu ya kuamini wana haki ya kutumia muda au mali au rasilimali za ndugu yao. Wana haki ya kutumia muda au mali au rasilimali, yaani bila kuangalia huyu ni mke wa mtu, huyu ni mme wa mtu. Hii ni mali ambayo kwa namna moja na nyingine Ni mali ambayo mke anahusika, mume anahusika. Kwa sababu sasa sisi hata kama umezaa mtoto, unazaa mtoto ili aje akukomboe wakati wewe umeshindwa kujikomboa. Unalea mtoto, unamsaidia, unasomesha, unamlea ili aje akukomboe. Wewe tu umeshindwa kujikomboa. Wewe umeshindwa kukomboa wazazi wako, ila mtoto ndo aje akukomboe wewe. Huyu binamu yangu analinga siku hizi hatusaidii. Wewe umesaidia wangapi? Sikasaidia wewe, una mikono, wewe una miguu, wewe una macho. Unalea mtoto aje akukomboe. Unazaa aje akukomboe. Unasomesha aje akukomboe. Halafu unaruhusu aoe, unaruhusu aolewe. Na akioa akiolewa bado nataka uwe na amri juu yake. Ukimtaka nyumbani aje. Ukimtaka aende msibani akakae wiki 3 sawa. Ukitaka kumtuma unamtuma unavyotaka. Yaani muda wake una uhuru nao. Ukitaka 100,000 unataka kutumia on time. Ukitaka anunue chochote, ajenge, afanye chochote unataka afanye. Vinginevyo kapewa limbwata. Kapewa limbwata na mwanaume yule. Kapewa limbwata na mwanamke yule. Mimi nilimsomesha ili aje atusaidie. Wewe hapo ulipo umeshasaidia wangapi? Umeshasaidia wangapi? Wazazi wako, ndugu zako, kasaidie we kule. Kasaidie we kule. Ngoja nikusomee maandiko haya mnayosoma haya. Marko 10 mstari wa 7. Marko 10 mstari wa 7. Unaruhusu olewe, unaruhusu aoe. Si kataza asioe, kataza asiolewe. Lakini akishaoa, akishaolewa, hiyo ni enzi nyingine. Ni enzi nyingine. Mstari wa 7. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye, atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Wewe ushawahi kuona wapi mkono unaumiza mguu ili umfurahishe mtu pale nje? Hao basi hawajaoana. Hapo sio mwili mmoja. Hapo hajaunganisha Bwana. Ukiona mtu mmeshakutana hivi, anawaza tu lazima afurahishe ndugu kule, afurahishe ndugu kule, afurahishe ndugu kule. Hamna. Hapa cha kwanza lazima afurahishe huyu mwili mmoja. Mkono lazima uwaze kufurahisha mkono. Mkono lazima uwaze kufurahisha mguu. Macho lazima yawaze kufurahisha miguu, kwa sababu huu ni mwili mmoja. Ni mwili mmoja. Sio mikono ijaribu kuokoa kule wakati miguu inakatwa huku. Hakuna utaratibu huo. Nimesema katika part 2, ukaisikilize vizuri. Mungu haunganishi mkono na mwili na kisu, mwili na shoka, mwili na kuni za kumchochea mtu huyu na kumuunguza, mwili na petroli na moto. Nasema mwili mmoja. Huyu akishatoka mikononi mwako mzazi, nyie ukoo akina Munguti, akina Chacha, akina Mwasheba, akina mnani, sio ni majina yenu huko muliko, akina Kabuja, akina, akishatoka akaungana na mke, akaungana na mume, maandiko anasema mke uishi cha kwanza lazima atake kufurahisha mumewe, sio kwa zinaa hiyo mnayojua nyie kufurahisha kwa zinaa. No, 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 kwa namna ya kujua kipi nikifanya humu ndani ni furaha yake, nikileta ni furaha yake, nikitoa ni furaha yake. Mume awaze hilo, kipi awaze hilo kwanza. Sio kitu na ndugu, unajua mna uhalali wa kutumia muda wake. Njoo huku, njoo nitakuja nyumbani nikukuta hapo hapo, ukaje kesho. No, no, no. Enzi hiyo imeshapita. Imeshapita. Atakuacha mama, atakuacha baba, ataambatana na mke au na mume, hao watakuwa ni mwili mmoja. Mwili mmoja. Ukishaona wanaumizana sio mwili mmoja. Ukishaona mmoja ajali maumivu ya mwingine sio mwili mmoja. Ukishaona mwingine hawajibiki kwa mwingine, kwa watoto na kwa vitu vinavyowaweka kama familia, kama ndoa, huo sio mwili mmoja. Hapo ni kuni na mwili, hapo ni kisu na mwili, hapo ni petroli na mwili. Jambo la tatu, wafanyakazi wa ndani husababisha vichomi kwenye ndoa. Sababu wafanyakazi wa ndani husababisha vichomi kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu moja, wako wanaokuja wakiwa wameshavurugwa. Wako wanaokuja wameshavurugwa, kwa hiyo yani kwa vyovyote vile, yani yeye Hawezi kupangika na kuleta tija humo ndani. Mbili, wako wanaokuja kutega mitego, kumtega mitego mwenye nyumba, watoto wa mwenye nyumba, ndugu wa mwenye nyumba, wageni wa mwenye nyumba au marafiki wa mwenye nyumba. Wako wanaokuja kutega mitego. Sehemu kubwa ya mabinti wanaosema tunaomba kazi wana ramani ya mbali, wana ramani ya mbali. Wanajua ukishakaa kwa nyumba za kitajiri, wageni wanaotembelea humo ni wenye uwezo. Watoto wanakuwa na uwezo. Baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, kwa vyovyote vile, yani wanakuja sasa, kwa sababu kuna vitu kama filamu, karibu kucheka cheka filamu, hasa filamu. Kama tu kuna namna unamwacha mtoto, mnatoka, anaanza kuweka CD, anaanza kuweka filamu tamsiri ya season. Kwa vyovyote vile ukimwacha na mkeo, huyo mfanyakazi wa ndani ni mwanaume, unamwacha na mkeo anaangalia season filamu, lazima utakuta wameparamiana mwilini saa usio dhani. Ni mfanyakazi wa ndani anakaa ndani, alafu baadaye mume anarudi akaoge nyumbani, anakuta anaangalia season filamu, anawasha TV. Lazima utakuja kukuta wanaparamiana kwa namna yoyote, hata kama hakuja na mtego wote na mpango wote, kwa vyovyote vile anaanza kujikuta na mipango, kwa sababu filamu season zinaonyesha mitindo, mbinu na namna kadha wa kadha za kuweza kujikuta kila mmoja na anapata anachokitaka bila kujalisha mwingine ataumiaje, mwingine atadhurikaje. Mimi nawashauri swala la kuweka wafanyakazi wa ndani, hebu jaribuni kuona sababu ni nini. Kwa sababu kama ni kufua, hebu nunua mashine. Ziko mashine hapa, nimekuja kitchen party hapa, nimekuja kuwapa akili. Nunua mashine ya kufua nguo, ziko mashine mpaka 400,000 kwa humu kwetu, kiagiza nje ndo chini zaidi. Ziko mashine ya kufulia nguo mpaka 400,000. Nunua mashine ya kufua nguo. Kama ni kupika, nunua rice cooker, nunua pressure cooker, chips cooker, meat cooker, sijui na nini. Nunua hivyo vitu hivyo, nunua hivyo vitu, nunua hivyo vitu ambavyo ndani ya dakika 5 kwanza vinakufanya usiwe na mavyombo mengi ya kuosha, usiwe na maviti mengi, usiwe na manguo mengi. Yani wewe ni nguo chache tu na unazifua kwa wepesi ikiwezekana. Nimeona hata pasi ya digital ambayo tunakunja nguo nazingiza zinanyoka zinatoka kule. Watoto wapeleke daycare, wapeleke daycare, lakini una mume hapo hapo ndani, una mke hapo hapo ndani, unamletea sui garden boy anaishi hapo hapo ndani, unamletea sui house girl anaishi hapo hapo ndani. Kwa vyovyote vile mtaumia nyie, mtaumia, mtaumia. Punguza mizagazaga ndani ili kudeki kusiwe na mambo mengi. Uliyejaza mandugu ndugu hapo nyumbani ndo unaona sasa hakuna wa kupika, shughuli zinahitajika nyingi, vyombo vinatakiwa vingi. Mwambie kila mmoja akaanze utaratibu wake, kama sivyo wasupport kila mtu akajitegemee, lakini humo ndani muwe mweupe, muwe mweupe. Niko hapa kutibu. Jambo la mwisho ni mikopo. Mikopo imefanya ndoa viwe vichomi, kwa sababu sasa mke anakimbia, inabidi ajifiche, mume anakimbia, inabidi ajifiche. Mimi nakwambia usikope. Kukopa ni laana. Nimeshaongea sana kwenye mafundisho huko nyuma, kufuatilia linalohusiana na mikopo. Mikopo ni laana, usikope. Kukopa ni ishara ya kutaka utajiri wa haraka ambao hujautabikia. Kukopa ni njia ya kutaka utajiri wa haraka. Kumbuke imeandikwa, mali ikija kwa haraka itapunguka, lakini achumai kidogo kidogo atafanikiwa. Mwakopa kwa sababu ya makundi mlio nayo. Wewe bila kukopa utaendeshaje nchi? Nchi hao wanaokopa ni wale ambao hawana mpango wa kuhakikisha gesi inafanya kazi, madini yanafanya kazi. Anataka achukue hela ili wale wa nje wana, kwa sababu atajua kesho na kesho kutwa hata kuwepo. Lakini hawezi mtu sensitive. Ndio maana Magufuli kwenda nunua ndege kesh. Hawezi mtu sensitive akawa anakopa kopa tu. Wanakopa kwa sababu anajua ni taabu ya wengine, faida kwa wazungu, taabu ya wengine, ili wazungu utakaposhindwa kulipa tutawafidia hiki, watachukua madini hapa, watajaza mikataba hii kwa masharti ambayo tutakuwa radhi kwa lolote. Lakini kukopa ni laana, hata kama unaisikia nchi inakopa. Kukopa ni laana. Watu wanauziwa nyumba, ndoa zinawaka moto.
Watu kuna waka moto, mume muda wote anawaza mpaka ni nyumba kunaingia simanzi, mke muda wote anawaza kunaingia simanzi. Usikope. Kama ulikopa tafuta njia yoyote, lipa, usikope tena. Kukopa ni laana. Najua dini wahubiri mpaka wanaambia kakope utoe fungu la 10. Mijizi hiyo, mihuni hiyo. Pesa sembusa za kukopa tu tayari sio zako hizo. Nataka utoe na fungu la 10 hapo. Na yenyewe inashiriki mpaka kukopa, unajiita lihubiri. Unaenda kukopa ujenge kanisa, kukopa ufanye mkutano, kukopa. No, no, no. Usikope. Uwe radhi na hali ulio nayo. Leo nimeongea haya kwa namna hii. Fuatilia vizuri part 2, najua ndio eneo ambalo wanawake hawatatamani mkasikilize. Na watakaposikia kila mmoja ataanza kuona huyu anachukuliaje kile kilichosemwa pale. Nachotaka, nataka adabu, nidhamu na mazingira ya kila mmoja aweze kujua ana wajibu wa kufanya mwingine asiumie. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.